All right, our sign language interpreter is Meresho Witi, and we start with matters Nanyuki, where Julie Wangui's family is demanding for justice after her death under unclear circumstances, and the family says that there has been a lot, actually there's not been any official communication from the government over what transpired leading to her death. Let's listen in.
Ameuliwa na mapolisi. Mimi nilikuja nikaitwa nikaambiwa Julia ako hospitali, sikujua ako kotini. Nikaenda hospitali General Hospital inaitwa Referral hapa Nanyuki, na kuingia hapo nikakuta kulikuwa saa 4 ya asubuhi tarehe 8, na wakati niliingia nikakuta ni kama even hapumui sana, alikuwa na maji na hakuna dawa. Nikaanza kuambia daktari, tafadhali wacha tumsafirishe pahali pengine. Daktari akapiga piga simu akaniambia every government hospitals in the country is full. So nikadecide haraka sana haraka, kama grandma nipige Cottage. Nikapiga Cottage, wakaniambia tunaweza kumuleta. Daktari wa General Hospital au Referral akaandika ni emergency. She had hemorrhage of, na niko na hiyo barua, hemorrhage of left, I think left somewhere kwa kichwa. Kwa hivyo nikaenda akapigwa CAT scan, alafu nikarudisha barua kwa General Hospital. Wakati nilirudisha barua nikawaambia let us transfer Julie to Cottage. So they said they don't have an ambulance. The ambulance was leaving to take a baby to Nairobi Hospital in Kenyatta. So I requested the nurse, because the baby is not prepared, can we rush Julie to Cottage Hospital? And then when you're preparing the baby, they said no. This baby was booked yesterday, so we have to go. So we were there for 4 hours waiting for the ambulance, and it never came back. So I decided to call Cottage again. Cottage, can you come and help my granddaughter? Ambulance nikaambiwa ni 2500. Nikalipa hapo hapo na uchungu wa shosho. Ambulance ikaniuliza tutakuja mgonjwa ako namna gani, nipe nurse aniambie condition ya mgonjwa ili tujitayarishe accordingly. Kuenda kwa nurse, the head nurse